Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kutuboroshea hapa, na pia namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutuletea hilo wazo, hilo jambo, kutuletea hizo pesa kwa ajili ya kuboresha Mnazi Mmoja yetu. Kweli Mnazi Mmoja yetu inakuwa sasa hivi na ina changamoto nyingi, na mji unavyokuwa una mambo mengi na tuna mahitaji mengi, lakini kwa hitaji la kupanua hili barabara, kutuwekea keep left hapa mzuri ya kisasa, pia kutuwekea taa za kisasa, pia na hizo parking za magari pamoja na stendi ya mabasi, kwa sababu tuna mabasi yanatoka Mbamba Bay Songea kwenda Mtwara. Huwezi kuweka stendi Mitwero, lazima iweke stendi Mnazi Mmoja, ambapo mabasi yanaenda Mtwara yatakuwa yanapima hapa, yanatoka Masasi Mtwara Dar es Salaam yatapima hapa. Ukiweka Mitwero itakuwa inapita tu ile gari, haziwezi kupima kule. Kwa hiyo tunashukuru hilo Mheshimiwa Samia Suluhu kwa hilo alilolifanya, na aendelee kutufanyia hivyo.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta hizi hela kutuboresha petu hapa Mnazi Mmoja petu. Mwenyezi Mungu amjalie na aendelee kutuletea maendeleo kama haya hapa Mnazi Mmoja.
Kituo cha mabasi nimemwagiza mkurugenzi hapa, huu mji huu kwa kuangalia tunauona namna unavyokuwa kwa kasi na idadi ya watu inaongezeka, magari ni mengi zaidi kuliko miaka ya zamani. Kuna umuhimu wa kujenga kituo cha mabasi ili mabasi yote yafike hapa, lakini sio mabasi peke yake, na kituo cha kusimamisha malori. Wanaotoka Ruvuma wanafika hapa wameshachoka, anataka apumzike, alale Mnazi Mmoja, ale Mnazi Mmoja, anywe Mnazi Mmoja, tuachie pesa hapa, alafu aende zake Dar es Salaam. Kwa hiyo halmashauri tafuta eneo jingine la kituo cha malori kama wanavyofanya wenzenu, ikiwa ni fursa ya kuwezesha vijana hawa wanaojishughulisha na uchukuzi, wanaojishughulisha na ufundi makenika, wanaojishughulisha na biashara kuwa na eneo la kufanyia biashara huko kwenye malori na kule kwenye mabasi, badala ya kuacha wanazagaa tena hapa mjini. Ni rahisi kugongwa hapa, kama unavyoona msongamano wa kituo cha mabasi cha Masasi na hiki cha Mtwara na kule Lindi. Kwa hiyo mkurugenzi, hili la kutafuta maeneo nakupa miezi miwili. Maeneo yapo eh? Eneo lipo eh? Nampa mkurugenzi miezi miwili nikute maeneo yote yameshachongwa mpaka mwezi wa 11 tarehe 30 nikute malori yanapaki huko na mabasi yanasimama huko, nikiacha kuleta katapila na kuchonga na kuanza kazi iweze kuendelea. Hali ya mizani, kutokana na wito wa Mheshimiwa mbunge kwamba hapa huwa panatengenezwa msongamano. Ni kweli kwamba mizani hii ilijengwa miaka mingi iliyopita kabla mji huu haujakuwa shughuli za kibinadamu, lakini hali iliyoko sasa tayari serikali imeshaanza kuona namna ya kuboresha eneo hili. Tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha kwa ajili ya maboresho ya mizani hapa kwenye mji wetu wa Mnazi Mmoja. Kama ambavyo mmesema kwamba eneo lipo, nimemwagiza meneja wa TANROADS mkoa waanze kufikiria kujenga mizani nyingine uelekeo wa Masasi ili ipunguze msongamano kwenye mizani hii kwa kupima na magari yanayotoka uelekeo wa Masasi. Barabara hiyo ya Masasi leo tunapokea magari pia kutoka mkoani Ruvuma, magari ambayo tunategemea pia huko baadaye ni yale yatakayokuwa yanatoka Ludewa mkoani Njombe kwenye machimbo ya chuma na mawe kule Mchuchuma na Liganga. Ukianza kuangalia kwa ramani kutoka Mchuchuma Liganga kwenda Dar es Salaam, ni rahisi kupita hapa kwenda Dar es Salaam kuliko kupitia Iringa. Lakini makaa yale ya mawe yatapita kwenda bandari ya Mtwara, malaki malori yote yanatoka huko yatapita hapa, kama ambavyo leo makaa ya mawe ya Songea mawe yake yanayokuja huku yanapita hapa, na malori ya kwenda Dar es Salaam pia nayo yanapita hapa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuongeza mizani. Tunashukuru, tunafurahi, na mimi nafurahi kuwaambia wana Mnazi Mmoja kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu ameshatenga fedha zinakuja Mnazi Mmoja.